Haleluya. Naomba tuweze kusoma neno la Mungu. Tutakuwa na usomi mfupi lakini mrefu kidogo katika kitabu cha Mwanzo. Tutasoma Mwanzo na baada ya Mwanzo tutaenda katika Isaya. Mwanzo tunasoma kutoka sura ile ya 3. Tutasoma kutoka mstari wa 8 mpaka 15. Mwanzo sura ya 3, Genesis chapter 3 from verse 8 to 15. After that tutasoma Isaiah, the very famous verse, a very famous scripture, Isaiah chapter 9 and verse 6. Kwa sababu tutasoma tukiwa tumekaa chini, nitaomba kila mmoja hakikisha tunasoma kwa pamoja. Biblia za kwenye Biblia zile tunaita Smart Bible are very important, but sometimes, so to some extent, it is good to have a hard copy Bible so that you when you are reading, you touch the scripture. Eh? Unashika maandiko, unashika neno la Mungu kwa mikono yako unapo interact na maandiko. Kwa hivyo basi tusome Mwanzo. Naona kwenye screen imewekwa kwa Kiswahili, lakini nitasoma kwenye Biblia yangu ya Kiingereza. Then they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And the man and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. The Lord God called to the man and said to him, "Where are you?" He said, "I heard your voice in the garden and was afraid because I was naked, so I hid myself." And he said, this is God asking, "Who told you that you are naked? Have you eaten from the tree of which I commanded you not to eat?" The man said, "The woman whom you gave to be with me, she gave me the fruits of the tree, and I ate." Then the Lord God said to the woman, "What have you done?" And the woman said, "The serpent deceived me, and I ate." The Lord God said to the serpent, "Because you have done this, you are cast above all the livestock and above every beast of the field. You will go on your belly, and you will eat dust all the days of your life." Verse 15, and this is our key verse. The Lord God says, "I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and her offspring. He will crush your head, and you will strike his heel." Let's go to Isaiah. Isaiah chapter 9, verse 6. Kitabu cha Isaya sura 9 na mstari wa 6 peke yake. The Bible says, For unto us the child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Eternal or Everlasting Father, and Prince of Peace. Let's pray. Father God, we surrender and submit under the authority of the Holy Spirit as we share your word. You've given us this message to bring to the church this morning concerning Christmas. We pray that you may appear as we disappear from this altar and talk to your people. Open up their Inner understanding and speak to their heart. Father, I pray that somebody will not get out of this service the way they came. But God, you're going to minister to somebody for the glory of your name. We pray as believe. Amen. Hallelujah. Leo tunavyojua sisi wote ni kwamba ni siku kuu sana ya Krismasi ambayo katika historia ya Ukristo na historia ya humanity ni siku muhimu sana ambayo ndio inaonyesha kuzaliwa kwa Masihi, kuzaliwa kwa Mwokozi. Haleluya. Lakini leo nataka, kwa sababu ni siku ambayo inaonyesha the introduction of the solution to mankind's problem, I want to address that problem. Nataka nionyeshe shida mahali ilikuwa, mahali ilianzia na ilianzishwa na nani na ikaendeleaje na ikawaje, ndio tujipate katika siku ambayo tunasherekea ushindi. Na ujumbe wa somo langu ama kichwa cha ujumbe wangu ni Salvation and Redemption Process. Kwa Kiswahili nafikiri itakuwa ni wokovu na ukombozi, ama mchakato ya wokovu na ukombozi. Amen. Mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Mwanzo ni habari ambazo tunazijua vizuri, ambapo Mungu katika uungu wake aliamua kuanzisha kazi ya uumbaji. Na alipokuwa ameumba vitu vyote, almost everything, akaamua kumalizia na kumuumba mwanadamu ili aweze kumanage, aweze kushughulikia hivyo vitu. Na lengo kubwa lilikuwa ni huyu mwanadamu akapate kuishi katika utukufu wa Mungu siku zote za maisha yake. Lakini kukawa shida. Nayo shida ikaanzishwa hapa, ambako kuna maswali ambayo tumesoma hapa katika kitabu cha Mwanzo na nataka tuweze kuyaangalia vizuri kwa makini. Na tutakapoangalia vizuri kwa makini tutaelewa mahali shida ilipoanzia. Adam and Eve, as I have said, were supposed to live in the glory of God all the days of their lives. But there came somebody ambaye Biblia ina describe as one of the animals ambazo Mungu alikuwa ameumba. Na akaanza kuongea na mwanamke. Sasa hiyo historia tunaijua vizuri, lakini hapa ambapo shida imefika ni kwamba Mungu alipokuja kuwatembelea, kwa sababu ilikuwa desturi ya Mungu kuja kuwa visit mchana, the Bible says in the cool of the day, kukiwa kumetulia. Lakini shida kubwa iliyotokea alipokuja kuwatembelea, hakuwapata mahali alipowaacha. Ndio akauliza swali to the man, Adam, where are you? Jaribu kufikiria vizuri, swali strategic, a very simple question but very strategic. Ukiulizwa where are you, ama ukiulizwa uko wapi, unafaa kujibu nini? Nafikiri jibu linafaa kuwa niko hapa ama siko hapa, niko mahali pengine ama niko fasi fulani. Lakini sikia jibu ya this man, anaambia Mungu, nilikusikia ukitembea katika bustani na nilipokusikia nikashikwa na woga kwa sababu nilikuwa mtupu, nikaamua kujificha. Hilo ndio jibu la swali uko wapi.
Naomba tufuatane na tuelewane vizuri ili tuweze kuelewa hii shida, kwa sababu miaka mingi tumekuwa tukisherekea Krismasi, kuzaliwa kwa Mwokozi, tunafurahia kwamba tumekombolewa ama tumeokolewa, lakini mara nyingi hatuingii kutaka kujua tumekombolewa kutoka kwenye shida gani. Sasa swali la pili, Mungu anamuuliza huyu huyu ndugu Adam kwamba nani kakuambia wewe ni mtupu, ama ulijuaje? Who told you that you are naked? Nafikiri jibu inafaa kuwa simple. Ni either sijui nilijipata ni mtupu, ama niliangalia nikaona mavazi haiko tena kwenye mwili wangu, of which tunajua ya kwamba hakukuwa na issue ya mavazi kipindi kile, ilikuwa ni the glory of God was covering their nakedness. Mungu akaendelea mbele na kuuliza, ni nani kakuambia wewe ni mtupu? Ama umekula tunda kwenye mti ule niliyokukataza usikule? Kwa nini umefanya hivyo? Hiyo ni swali ambayo nafikiri jibu ilifaa kuwa ndiyo, nilikula na ni makosa, naomba nisamehe. Lakini Adamu akajibu jibu ambalo is very interesting. Na when I was preparing this message, I really focused on this, and by the help of the Holy Spirit, today I'm trying to make us understand the problem. Badala ya kutoa jibu ambalo lina make sense kwa Mungu, akasema ni mwanamke uliyenipea niwe pamoja na yeye ndiye aliniletea tunda na nikala. Haya, Mungu hakutaka issues nyingi sana na Adam, akageuka kwa mke, kwa sababu Adam mwanaume aliyepewa jukumu, the responsibility to take care of the garden, seemingly was not on his guard. Now Mungu akigeukia mwanamke na kumuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Huyu na yeye badala ya kutoa jibu lililo sahihi, na yeye akasema nyoka alinidanganya na nikala tunda. Lakini napenda jibu la huyu mama, huyu mwanamke hapa, kwa sababu at least alitambua kwamba alidanganywa, na hapo ndiko kuna shida. Na swali langu ni, ilikuwaje adanganywe na kwa nini alidanganywa? Issue ni adui ambaye anaitwa the serpent ama Satan, the devil, one of the animals ambaye aliamua tu kujigeuza na kuleta a very evil counsel to this couple, ndio akaanzisha hiyo shida. Lakini shida haikuwa yeye tu, shida ilikuwa pia mwanamke ambaye alimruhusu amwongeleshe. Amen. Katika maisha yako ni vizuri sana kama Mkristo kujua ni nani anayekuongelesha na ni nani utakayemruhusu akuongeleshe na ni maneno gani anakuongelesha. Kwa sababu ukiangalia kwenye mstari wa 15, nitakuja hapo baadaye, lakini Mungu anaongea vizuri, anasema nitaweka uadui sasa. Kwa sababu mwanamke aliumbwa ili ampe mwanaume companionship, and even furthermore to be his wife. That was the plan of God. But as for the serpent, Mungu haku establish any relationship, any friendship. Mungu hakuruhusu nyoka aseme kwamba kwa sababu hawa ni wawili na wakiboeka, we kuja uwapigie story fulani, mkapige story. Hiyo haikuwa. Amen. Kwa hivyo shida ni huyu adui anakuja, anaanza. Ukisoma Biblia vizuri utaelewa Kwamba anaanza muongelesha vitu ambavyo kuulizwa. Anamwambia, unafikiri kweli aliwaambia kwamba mkila hii mtakufa? Sidhani kama mtakufa. Mimi nafikiri aliwazuia ili mkila hii mtakuwa kama yeye. Hiyo ni ujinga, na hii ndio confusion ambayo adui ameleta katika maisha ya hawa watu wawili ambao walitakiwa, they were supposed to live in an everlasting glory, lakini it was disrupted, it was corrupted, and this is where the problem started. Ukianalyze the answers ambazo Adam na Eve walikuwa wanampa Mungu kwenye maswali ya Mungu ambayo ilikuwa clear, utagundua ya kwamba kulikuwa a kind of lack of wisdom. Amen. This is what I find. Lack of wisdom and a spirit of confusion. Kwa sababu hai make sense, unaulizwa uko wapi, unajibu nilisikia unakuja, nikaogopa, nilikuwa utupu, nikajificha. Hiyo sio jibu kwa hiyo swali. Ama unaulizwa kwa nini umefanya hivi, badala ya kutambua kwamba nimekosea, kwa sababu it was a command, ilikuwa ni agizo, a clear command that you should not touch this one. Now, when you are asked and you answer, somebody deceived me and I did this, that's not the proper answer. So it was all about a battle of mind. The devil, the enemy, was targeting a human mindset to corrupt the entire humanity. Try to imagine when God had created all things, he used to say, according to what is recorded in the Bible, that God created this and he saw that it was good, and then he closed it, and it was the evening, it was morning and evening, and that was the first day. The second day, up to all the way to after he has accomplished the creation of several things. But when he came now to create man, he said, now let us, which means he involved the Trinity. Because a man is a precious creation before God, meant to have dominion over all the things. And one of the evidences is that God gave man the power and authority to name all the animals. Now look here. Hawa ni watu ambao Mungu kasema tuwaumbe ama tumuumbe kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Which means hawa watu in any way hawakuwa supposed kukosa hekima. Amen. They were not supposed to lack wisdom. They were not supposed to be confused kwa kiasi ya kwamba Mungu anawauliza maswali wanajibu bila kujielewa, wanajibu mambo ambayo hayaeleweki. Now, what's the problem? The problem is the devil who was targeting the human mindset. And after he has done all this, they found themselves in a very big state of rebellion. Amen. Let me speak a little bit about rebellion and try to give the meaning of rebellion according to the Bible. Uasi, rebellion kwa Kiswahili ni kuasi, uasi. Rebellion simply means resisting or defying God's authority. Amen. And rebellion is associated or is characterized by three things, three bad things. Niko nasema ya kwamba uasi umeambatanishwa na mambo matatu mabaya ambayo jambo la kwanza ni disobedience. Jambo la pili ni kiburi ama pride, na jambo la tatu ni unbelief ama kukosa kuamini. Kwa wale ambao wameingia sasa hivi tu, kichwa cha somo langu ni Salvation and Redemption Process, na nimesema kwamba tumekuwa tukisherehekea miaka mingi kuzaliwa kwa Mwokozi na Christmas katika hali ya kufurahi, lakini leo Mungu ametuletea ujumbe tujaribu kuangalia kidogo wapi shida ilianzia. Amen.
Now, disobedience means refusing to follow God's command. And this is a formal and clear command that God gave them in the garden, that you should not take this. You should not eat from this tree. Hakukuwa mysteries hapa ambao watu wanajaribu kufikiria eti Adamu na Hawa sijui walifanya hiki, sijui wakafanya tendo la ndoa. Everything written in the Bible is very clear. Mungu hajashindwa kumention kwamba walifanya hivi na hivi, because we have many examples in the Bible of people who did tendo la ndoa na inaandikwa clearly. Kwa hivyo usijipate katika mtego ya watu kukutafuta kukudanganya ya kwamba Adam walifanya tendo la ndoa. And of course, for them to have their children, Cain and Abel, they did it, but this is not the case. The case here is rebellion, that God gave command that you should not touch the fruits, any fruit from this tree, and they could not obey. Now, I want to move a bit faster. Is that if you read in the book of 1 Samuel, chapter 15 and verse 23, that's where you realize that rebellion is a very dangerous thing. The Bible says that rebellion is equivalent to idolatry or divination. Yani, uasi ni sawasawa na dhambi ya uchawi, witchcraft. Amen. So it's a very dangerous thing. This was the story about Saul and King Saul and Prophet Samuel. I think you can just take note. If you are taking note, you write the scriptures, and at your own time you'll have a moment to read them and you will understand. But as for me, I want to move faster so that I can bring to you the message that God gave me for today. Now, I will get back to the issue of lack of wisdom and this spirit of confusion that the enemy has brought to these people who were created to live in the glory of God all the days of life. And brethren, this is very dangerous. Nataka niweke jambo moja hapa clear kwamba kama hawa watu ambao wameumbwa na Mungu directly, sio wewe umezaliwa au wameumbwa, Adam ametengenezwa na Mungu live, na Mungu akampa uwezo na dominion, na akamwambia wewe utaishi katika utukufu wangu, lakini adui akaja. The devil, because I've said that there was no intimacy, there was no relationship, there was no friendship, and that closeness was not allowed by God. But it just happened because the devil, the Bible describing him as a lion roaring, looking for whom to devour. And even in the book of Job, chapter 1, ambaye ana appear in heaven, in the meeting in heaven, the same way akazunguka, kwenye kuzunguka kwake akampata mwanamke kwenye saidi yake, sijui alikuwa anatafuta nini. Maybe she was just visiting the garden, alikuwa akitembelea bustani na adui akampata hapo, ndio akaanza story zake. Sasa wewe Mkristo wa leo unafaa kuwa makini sana. Kwa sababu gani? Huyu shetani alianza operation zake katika Eden mpaka leo yuko kazini kwako, anaweza akatokea. Na shida ya leo ni kwamba anaweza akaoperate in anybody. Anaweza akatumia mke wako, anaweza akapitia katika mume wako, anaweza akapitia katika bosi wako kazini. Na hapo ndio mambo yanakuwa hatari, kwa sababu katika bustani la Edeni alipita katika nyoka. Kwa hivyo leo ni shida kwamba kama hautakuwa makini unaweza shindwa kuidentify the vessel or the person that the devil is trying to use to affect your life. Amen. Now, I believe you have identified the problem mahali ilipoanzia. Evil counsel, bad advices, story ambazo zinagusa authority ya Mungu, Kuwadanganya kwamba mkifanya hivi mtakuwa kama yeye. Amen. Ni kwa sababu hatuna muda wa kusoma maandiko, lakini unaweza kuandika Isaiah chapter 14 verse 13 to 14. Hapo ni it's a very clear story where the devil is planning to exalt himself above God. He said, the Bible says that I will exalt my throne above the throne of the Most High, and I will bring his stars with me. That's where you see when he was cast down from heaven, hakuenda peke yake, because he was planning that ahead of time, that I will exalt my throne above the throne of God. And this is very dangerous. But now our issue here is that we have a very good news about these troubles, that the devil was targeting the human mindset to corrupt the entire humanity, the whole world. But we have a good news from the book of Isaiah. The problem being lack of knowledge, lack of wisdom, confusion because of bad advice. But thank and glory be to God, because one of the names that are mentioned in Isaiah chapter 9 verse 6, and that's the first name which says, a wonderful counselor. Today, a wonderful counselor has been given to you. Amen. I will repeat this. A wonderful counselor has been given to you. What does that mean? This means, hii inamaanisha kwamba hauhitajiki tena ama hautakiwi tena kufanya mambo kwa kujishauri mwenyewe. Hautakiwi tena kuproceed with your own decision without involving the wonderful counselor, ambaye ndio Yesu Kristo, mwana wa Mungu ambaye amezaliwa usiku wa jana. Ni kumbukumbu tu, lakini ni event ambayo ilifanyika zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu jambo hili linatimia katika maisha yetu kila siku. Hatuwezi rudi nyuma huko ambapo walipoanzia, lakini sisi wa leo kama kanisa na kama Wakristo, whenever we think of these things, we put ourselves in that story and consider the fact that our forefathers, our first parents, Adam and Eve, were corrupted, and that's where the problem started. They didn't have that ability to protect or to preserve themselves, and as a result, the devil brought to them evil counsels, which caused them to rebel. And I want to emphasize something, is that every time rebellion happens in someone's life, and even from the Bible, there is repercussion. And the repercussion is very bad, very catastrophic. Amen. The wonderful counselor has been born and has been given to you this day. Mshauri wa ajabu. Kwa nini anaitwa mshauri wa ajabu? Ni kwa sababu amepewa kwako kwa maisha yako ili aweze kuwa pamoja na wewe katika maagizo uliopewa na Mungu. Muda mwingi tunaagizwa kufanya vitu na tunasahau kwa sababu we are human beings. Kusahau ni sehemu ya maisha yetu. Lakini ni hatari sana kusahau maagizo ya Mungu kwa sababu itakufanya uende kinyume na hiyo maagizo, na hiyo ndio inaitwa uasi. Na unapoasi itagusa mpaka kizazi chako. Imagine watoto wako waje kulipa dhambi uliofanya kwa sababu ulisahau. Maybe this is what we are paying today. That because our first parents disobeyed God because of lack of awareness and allowed the enemy to deceive them, that's why we are the way we are. But glory be to God, because immediately God conceived a plan B. Plan A was that all human beings should live in his glory, but the enemy interfered.
Now, I will move to the plan B that God conceived. But before I move to that, I say that here I have two things. One thing is that because the enemy has brought to people bad counsel and corrupted their minds, now God has come with another solution. And this one is, the Bible calls it a gospel promise of salvation. But here we can look at it as a prophecy. The second thing here is that because of that closeness that was created and that was not allowed by God, huo ukaribu ambao ulitokea kati ya nyoka ama shetani na mwanadamu na ukasababisha wakawa na maongezi yaliyowapeleka kumwasi Mungu ama kuenda kinyume na sheria za Mungu. Nao Mungu alipokuja na mpango wa pili wa kuokoa sasa ulimwengu mzima, akahakikisha kusema ya kwamba hakutakuwa na urafiki tena, hakutakuwa na ukaribu. Lakini what will be there is that I will put enmity, kuhakikisha kwamba plani yangu ina stand na inakuwa executed without any threats. Then the first thing I need to put is enmity, uadui, kwamba kusiwe na urafiki, kusiwe na ukaribu. Na katika maisha yetu ya leo ni vizuri tuwe makini na neno hili. God said, I will put, this was a prophecy and a promise for salvation. When he will send the second Adam, as he is called, the second Adam, because the first one has failed. Wapendwa, tunafaa kuwa makini kwamba neno linasema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Shetani ni shetani, na wewe Mkristo unafaa kujua maandiko yako wazi yanapotuambia msijifunge katika nira na watu wasiojua Yesu, wasiookoka, wasiokuwa Wakristo. And I think this is the example that the Bible is telling us. God will put enmity. Kuna marafiki unao, najua urafiki ni sawa, lakini jaribu kufikiria wakati wote unapo associate na marafiki, ni marafiki wa aina gani unawaruhusu kwenye maisha yako? Watakusaidia na nini? Watakuletea mashauri gani? Ndio, mshauri wa ajabu amezaliwa, lakini pia ili uweze kukubali kazi anazozifanya za wokovu, it's a personal decision. Through faith ndio unapata access ya kuweza kuwa safe. Amen. Now, we need to understand that the Bible is made of divisions and subdivisions. And we have two major divisions, that's the Old Testament and the New Testament. Now, in the Old Testament, that's where we find another subdivision where we get the historical books, vitabu vya historia, the poetical books, as well as the prophetic books. And now, some of these prophetic books in that division or in that subdivision is that they are called prophetic books perhaps because, number one, they are written by prophets, the people who are called officially by God to occupy the office of prophet. We used to call it being a prophet by occupation or being a prophet by calling. We have an example of Prophet Isaiah. In this same subdivision of prophets or prophetic books, we have the major prophets and the minor prophets. Tunayo manabii wakuu na manabii wadogo.
Lakini the difference between the two is not that these major prophets are very important or are more inspired or are more spiritual than the minor prophet. This is just an information that I'm trying to give you. Then I will get back to the most important prophecy of all the times, which we read in Genesis 3 and 15. Now we have an example of Prophet Isaiah, for example. This is a prophet who is described as a prophet who wrote the most big part of prophetic chapters or prophetic section in the prophetic division in the Bible. You can imagine, if you take an example of this major prophet Isaiah, who ministered for about 6 years and wrote about 66 chapters in the same book of Isaiah, compared to maybe prophets Obadiah or Habakkuk, you will understand that there is a difference. But back to the idea that it is not that they were more inspired by God, different from these others who are qualified to be minor prophet, but the difference is that they wrote a broader, because of their broader themes and the history, the prophetic events that were able to cover, as well as their length, the years of their ministry. That's what makes the difference. But at the end of it all, all of them were prophets inspired by God. But now we have an instance, a very powerful instance of the prophecy that has gathered us here in this particular day, which I call the very important prophecy of all times in Genesis 3 and 15. This is a prophecy which is not from a book which is in the prophetic divisions in the Bible, because Genesis is not in the prophetic division. But it is a powerful prophecy from the fact that it was pronounced by God, prophesied by God himself. Mungu mwenyewe akatoa unabii wa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na naomba kutoa shauri katika siku ya leo katika kanisa ni kwamba, wapendwa, usitishwe na unabii kutoka kwa nabii yeyote, kwa sababu leo tuna manabii wengi. Neno la leo linakuja kwako kukushauri ya kwamba unabii mkubwa na unabii utakao kusaidia lazima uambatane na kilichoandikwa katika Biblia. 1 Timothy chapter 3 and verse 16 inasema kila andiko limevuviwa na Mungu, which literally means every scripture ni neno la Mungu, ameandika na amesema. Kwa hivyo unapopewa unabii, taka sana kujua kwamba imeambatana na Mungu, imeambatana na neno la Mungu kabla haujai embrace kwa maisha yako na uitumie, kwa sababu isipoambatana na neno la Mungu itakuwa a very big threat na inaweza ikakufikisha mahali pabaya. Amen. Mungu ndiye nabii mkubwa, and we have the evidence that he prophesied, and the prophecy that he gave is not a usual prophecy, is not an ordinary prophecy, but is a prophecy about the salvation and the redemption of the whole humanity. Amen. What makes it truly a prophecy, in a sense of prophecy, is from the fact that it was spoken, and after being spoken, it was recorded in the scripture. And again, number two, what makes it to be a prophecy is the duration, the time that it took before it was fulfilled. We used to estimate and make some approximation for about over 2,000 years. That's a very long period of time.
This is where he said, I will put. He didn't say, I have put enmity. And again, we get a sense of prophecy when he says, God saying that the devil will strike the human or the offspring of the woman on the heel. But as for the offspring of the woman, that is Jesus Christ, he will crush his head, symbolizing the overall victory that Jesus got on the cross for our salvation. That first happenings, or that first things that we read here, the crushing of the serpent's head stands for Christ's victory. Yeah. But that crushing of head, but the striking of the heel stands for that temporary suffering, the crucifixion of Christ on the cross. Amen. Now, this fulfillment of this prophecy is now what is giving us victory today. Amen. But now I will move to see the fulfillment of this prophecy, because even in Isaiah chapter 9 and verse 6, it's not really the fulfillment. It's a kind of preparation to the fulfillment of the prophecy, because if you read, you will see that Isaiah is saying, being inspired by God, and say, he shall be called. Know that he is already called. His names will be Wonderful Counselor, Prince of Peace, Everlasting Father. That's again another prophecy. But let's read together the fulfillment. And this is what Rose read when she was starting the session, the present worship session. And because of the events that we are celebrating today, it is just important that we read it, all of us, for a better understanding. I'll read from Luke chapter 2, from verse 7. We shall jump to verse 10 up to 14. We can read together. I say this is the fulfillment of the prophecy, which says, and she gave birth to her firstborn, a son. She wrapped him in a cloth and placed him in a manger, because there was no guest room available for them. Verse 10. But the angel said to them, do not be afraid. These are the shepherd. The angel appeared to them and said to them, do not be afraid, for I bring to you a good news that will cause great joy for all the people. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. This will be a sign to you, because they were supposed to go and visit him and worship him. Now he said, this will be a sign to you. You will find a baby wrapped in a cloth and lying in a manger. Suddenly, a great company of heavenly hosts appeared with the angel praising God, saying, glory to God in the highest heaven, and on earth peace to those on whom his favor rests. Amen. I believe tumesoma ile andiko sote pamoja, because this is the most important scripture which reflects the fulfillment of this prophecy. Now, I will move to the topic of my sermon today, which is the process of salvation and redemption. And here I have some few things to explain. I have put it in a way which can confuse some people if you're not careful. Don't think that salvation and redemption are same thing. No, they are different. Now, salvation here is a word which puts emphasis on deliverance, our deliverance from sin's penalty or sin's power. Wokovu ni jambo ambalo linasisitizia ukombozi wetu kutoka katika hukumu na nguvu ya dhambi. But also this salvation means or focuses on us being saved from God's wrath. Yaani hii wokovu imeweka mkazo pia kwa sisi binadamu kuokolewa kutoka kwenye ghadhabu ama hasira ya Mungu. Na hapo ndipo tunapata neno ambalo linaloitwa atonement ama patanisho. Atonement is the fact that when God in heaven looks at the humanity and sees their sins, he doesn't really focus on them, but he sees his son, Jesus Christ, ambaye ndiye amechukua hizo dhambi zote kwake. Kwamba sisi tunaonekana kuwa watakatifu kwa sababu Kristo amebeba dhambi zetu. Ndio maana ya wokovu. Lakini redemption ama sijui redemption kwa Kiswahili tutasema ukombozi, wokovu na ukombozi. Redemption ina puts a highlight on the cost or the price that was to be paid for our deliverance. Yani ile gharama ambayo imelipwa kwa ajili ya ukombozi wetu. Nayo gharama ni Yesu Kristo. The emphasis is on Jesus Christ's sacrifice on the cross, buy us back, to bring us back to the obedience from the rebellion that happened in the garden. Remember in Genesis, where we've just read. So redemption emphasizes on our lives being brought back to Christ, to God, who created us initially to live in his glory. Amen. Verse about salvation, we can read Ephesians chapter 2 and verse 8 at your own time. But as redemption, the reference is, you can take Romans chapter 3 and verse 23. But now I want to talk a little bit about the chronological way of salvation and redemption process. Tumekuwa na shida wengi wetu wa Kristo kwamba tunatambua Christmas, ndio kwenye huo mchakato wa wokovu na ukombozi wa ulimwengu, hatua ya kwanza ni kuzaliwa kwa Masihi ama Mwokozi. And this birth of the Savior is what is known as Christmas. Amen. We are very much aware of this particular day, and as usual, people used to take it as holidays where we shall be given leave from work and we will be able to visit our families back in the village, which is okay. Again, we are very much aware of another part of the process, and that is the death and resurrection of this Savior. Yani tumejua vizuri kuzaliwa kwa Masihi ni Christmas tarehe 25 mwezi wa Disemba. Vile vile tumejua vizuri kifo cha Masihi na kufufuka kwake, ambao tunaijua vizuri kama Good Friday, from Good Friday, that is Friday in the evening all the way to Sunday Easter, ambayo ndio siku ya Pasaka. Hesabu vizuri inakupatia a total of 3 days ambayo Kristo alikuwa amezikwa kaburini na baadaye akafufuka. All that is okay.
Lakini kuna hatua moja, there is a step that we really don't take good care of. Kuna hatua ambayo huwa hatuchukui sana na huwa hatuikumbuki sana, kwamba kama kuna kuzaliwa na kama kuna kufa na kufufuka, then here in between, hapa katikati kuna maisha ya huyu Mesia. Na hapa ndio kunafaa kuwa focus yetu wa Kristo, kwamba alipokuwa akiishi mkombozi alifanya nini? Ukijiuliza vizuri hiyo swali utajipa jibu, ama utaelewa ukisoma maandiko vizuri ya kwamba kile alichokuja kufanya, alikuja kukomboa ulimwengu, lakini katika siku zake za kuishi alikuwa na kazi kubwa. Maandiko inaongea vizuri ukisoma kwamba alifanya miujiza, aliponya wagonjwa, alifufua watu. But most of all, he had a very powerful ministry of teaching. Kristo alikuwa na kazi kubwa ya kufundisha. Niko nazungumza kuhusu wokovu na ukombozi wa dunia, na ninaongea kwamba ni mchakato, na huu mchakato, this process nimeiweka chronologically ili tuweze kugundua mambo muhimu. Na nimesema tumetambua kwamba kuna kuzaliwa na tunajua kwamba alikufa. Okay, kuzaliwa ndio ilikuwa introduction ya hii process, kwamba Mwokozi asinge appear tu from nowhere, lakini ilibidi azaliwe, na we have all the details kwamba Bikira Maria alitembelewa na Roho Mtakatifu na alitembelewa na malaika na akampa ujumbe kwamba Roho Mtakatifu atakuwa juu yako na utachukua ujauzito, utamzaa Masihi naye ataitwa Emmanuel, ambayo ina maana Mungu pamoja nasi. Ndio process. Another step ambayo tumesema ni kifo, kifo na ufufuko. I think that's the confirmation. It is considered to be a confirmation of this process. But I'm talking now here in between what he did, the teachings. Now, what am I trying to say here is that siku za Yesu hapa duniani zilihesabika because it was a specific mission. Baba alimtuma aje kukomboa, to execute and to fulfill the prophecy from long time, all the way from the book of Genesis, mwanzo. Na alipokuwa amehakikisha kwamba hiyo kazi itafanyika, lakini akamwambia kwa sababu muda wako hautakuwa mwingi duniani, fanya huduma ya kufundisha watu. Amen. Now, leo hii Wakristo tunakabiliana na matatizo makubwa sana ya watu ambao wako kinyume na imani yetu. Kama Mkristo, labda umewahi kujipata katika mazingira ambayo umejipata na watu ambao wana question your faith. Some of them doubt your salvation. Wengine wata raise issues about the challenge of the Trinity. Wanakuambia hivi, wewe unaamini kwamba Yesu ni Mungu ama Yesu ni Yesu tu na Mungu ni Mungu tu? Kama haujaweza kuzingatia kazi ambayo ilifanyika katika maisha ya Mwokozi, Mkombozi, mafunzo aliyokuwa akifunza watu, then utajipata katika mtego mkali sana ambao utakufanya kuchukuliwa na watu wanaopinga imani yako kwamba huyu ni mtu asiyejielewa, huyu ni mtu asiyejua misingi ya imani yake. Amen. Lakini ukiangalia vizuri hapa kwenye Isaya sura ya 9 na mstari wa 6, utaelewa ya kwamba sio kwa bure neno linaandika kusema kwamba a child is born. Hiyo ni aspect ya kuonesha humanity, God.
The Word being made flesh, inavaa mwili, 100% human being. But the second part, which says a son is given, this is a clear aspect of God himself, a son of God, God himself. So when you understand these things, you will not be challenged by those people who are trying to challenge you or who are trying to contradict and question your faith. It is important for the church, for the believers, to have some of the important arguments to defend your faith. I remember in the book of Philippians chapter 3, where Paul is warning the church of Philippi, of course, but as for us, the readers of today, we are being warned by this same scripture. Paul saying that, watch out for these dogs, men who do evil, the mutilators of the flesh. Watch out, beware. Kwa nini anatumia maneno magumu sana na machungu kama angalieni hawa mbwa, watu watendao maovu, mutilators of the flesh? This is a clear description of the people who radically and aggressively oppose the true gospel, and especially distorting the very crucial things of faith like crucifixion. For them, crucifixion is just a simple cutting of the body. But the problem is that they are telling people that for you to qualify to be a Christian or to belong to the family of God, you need to be crucified. But that is not the requirement. Crucifixion ama kutahiriwa ni kutahiriwa kwa mwili. But as for us believers, tutaelewa ya kwamba kutahiriwa ni jambo la kiroho ambalo lina represent purity, sanctification, obedience and all that. Na akasema on verse 1, the introduction, that it is not a trouble for me to repeat these things for you over and over again, because when it comes to such a terrible threat of distorting the truth about the gospel, then it is very dangerous. The danger is very imminent. So I need to repeat this to you again and again and again, and it has no trouble for me. Reason why we are preaching today the same gospel that Christ has been born, the Son of God has been given, the wonderful counselor, the Prince of Peace, the mighty God, whom when he came through a birth, he had to live. And during his life, he did a very important ministry. And that's where our focus is as a church, to follow the sound doctrine of our Lord Jesus Christ. I love somewhere in the Bible, Matthew chapter 5 and verse 5, if we may read. I think we need to read this because this is a sample, an example of this sound doctrine. Talking about blessed, blessed, blessed. I like that blessed, blessed, blessed. Abarikiwe, amebarikiwa anayefanya hivi. Ngoja tusome Mathayo mlango wa 5 mstari wa 5. Naweza anzia pale kwa mstari wa 5. Bible says, blessed are the meek. Wapendwa, hii ni mafundisho ya Yesu live in the book of Matthew. I'm talking about the ministry of Jesus, where we should also put our focus, and not only on his death and his birth and his death. This is the ministry. And the Bible is saying that blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. And verse 11, blessed are you when you are persecuted. Blessed are you when you are insulted, when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Amen. Ukisoma hapa, the conclusion of this particular verse, people insulting you, speaking all sorts of evil things upon you because of me. The simple interpretation is that I am teaching you this so that you go and teach others, because my time is limited here. I may not reach to all people. But the most important thing is that I have brought salvation and you have all been redeemed. But kazi imebaki ni kuwafikishia watu wote ukweli wa injili ninayowahubiria hapa. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo shauri langu moja kwa kanisa na mtu unayenisikia siku ya leo ni kwamba Yesu mkombozi amekukomboa, amekuokoa. Hajakuokoa ili ukae chini tu. Amekuokoa ili uwafikie wengine na habari za wokovu. Na kwa sababu mshauri wa ajabu amezaliwa, pengine utajiuliza, nitawafikiaje wengine? Mimi sio mwalimu wa neno, mimi sio mhubiri, mimi sio mchungaji. Ndio, wewe si mambo yale yote, lakini wewe ni Mkristo ambaye umempokea mshauri wa ajabu moyoni mwako. Una Biblia kama neno la Mungu ambalo ndio guide ya kukuongoza. Kwa hivyo hauwezi kosa neno la kumfikishia jirani yako ambaye anayeng'ang'ana na dhambi, ambaye unaona kwa kweli huu mtu anapotea. Wamoja wetu tunayoishi pande za Mlolongo tunaweza tukawa mashahidi wa mambo maovu shetani anayotenda katika maisha ya watu. Na unapata labda jirani zako ni walevi kabisa, ambao nilikuwa na jirani moja na nilikuwa nasikia uchungu moyoni ninapomuona. Baba mzima tu atalala kwenye club akinywa pombe, anarudi asubuhi, anapark gari katikati ya barabara. Yaani hapo ndio nguvu imeishia. Tatapika, akishamaliza kutapika anafunga tu mlango na analala katikati ya barabara. Inatukumbusha nini? Kwamba maisha ya Mwokozi Kristo, huduma aliyotuachia ni kuwafikia watu kama hao. That's one of the essence of salvation. And soon, after a few minutes, I'm going to conclude my message by bringing an emphasis on this one. Ni kabla sijafika huko, napenda kusema hivi. Usikubali jirani zako waangamie na wewe una msaada unaweza kuwasaidia. Wokovu ambao umepewa leo hujalipia chochote. Maandiko yanasema walio na nguvu wawachukulie wadhaifu. Ni nani aliye na nguvu ambayo Biblia inamaanisha? Ni wewe uliyejaliwa neema ya wokovu kabla ya jirani yako ambaye bado anateseka kwenye maisha ya dhambi. Jitahidi sana uwe balozi wa ufalme wa mbingu, ambassador wa kingdom ya Mungu mahali pote unapoishi, kazini kwako. Watu wakujue kwamba Mkristo aliyekamilika, aliyeokolewa na aliyeelewa kazi ya Kristo mkombozi wake. Usiaibike kwa ajili ya usionee Ukristo. Amen. Nataka kumaliza kusema hivi. Nimeongea kuhusu hatua tatu muhimu ambayo sasa hii imekuwa clear. On my notes I interchanged them. I have put the death at the first position and, oh, sorry, the birth at the first position. And secondly, I put death and resurrection. Why? Because those are the two steps of the process of salvation that we have mastered, that we know. Ambao ukiamshwa hata katika usingizi uulizwe Krismasi ni tarehe ngapi, utasema 25 Disemba. Ukiamshwa pia ama ukiulizwa hivi, oh, hivi Pasaka ni tarehe gani, utajua oh, ni mwezi fulani, kwa sababu tunapewangwa leave, tunakuaga holiday ama tunakuaga kwa nyumba. Lakini nimesema hapo katikati kuna sasa hiyo hatua. Kwa hivyo kwenye mpangilio kuna kuzaliwa, kuna maisha ambayo ndio huduma, alafu mwishowe ndio kuna kifo, kufa na kufufuka. Lakini kuna hatua moja sana ambayo ndio muhimu kuliko hatua zingine zote, ni kwamba Yesu alipofufuka akawatokea wanafunzi wake after resurrection. And this happened exactly before the ascension. Before he returned back to heaven, this what he did. Commissioning. Amen. The commissioning. Kupewa kazi sasa. Kwamba unawekwa wakfu. Yaani unashimikwa, unapewa hiyo kazi sasa kwamba ndiyo nilikuja kuokoa na kukomboa, lakini muda wangu umeisha. Nafaa kurudi juu. But now I commission you. If you read in Matthew 28, from 18, verse 18 all the way to 20, I think we shall need to read that one because this is the conclusion of a message. We really need to read it. And I'm going to put some emphasis or naamini utagundua kitu muhimu hapa kwamba labda ulikuwa unasema mimi sina nguvu ya kutangaza neno, sina nguvu ya kumhubiria mtu, sijui nitaanzia wapi ama nitamalizia wapi, lakini maandiko iko wazi kwamba tusome pamoja. After resurrection, sorry, give me Matthew yes, 28. Tuanzie pale ku 18, please. The Bible says, then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. All authority in heaven and here on earth has been given to me. Now, the following verse says, therefore, go. It's like he was about to say that this power and authority in heaven and here on earth has been given to us and not to me, because you've become my disciples and I have commissioned you to go and continue the work that I cannot continue right now because I'm going back to heaven. Authority in heaven and earth has been given to us. Therefore, go and make disciples of all nations. Do that, do this, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Verse 20, and teaching them to obey every command that I have given you. I'm almost sure that the very important summary of salvation or salvation and redemption is summarized into two simple words, and that are God's command and obedience from believers. Amen. Ukikumbuka mahali nilipoanzia somo hili katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, ama tulianza pale mstari wa 8, shida iliyoanzia hapo ilikuwa ni the failure to obey God's command, which resulted into rebellion. And I said, every place you see rebellion in the Bible, And not only in the Bible, in your life right now, how we are living today, every time you find yourself in a rebellious circumstance, you need to know that there shall be a repercussion. Ni kama vile mshahara wa dhambi uko pale pale, kwamba maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, na matokeo ya uasi ni one. If we may try just to go back, nyoka alilaniwa akasema, you are cursed from today, you will walk on your belly, you will eat dust all the days of your life. Just try to imagine, hayo ndio matokeo ya uasi. Amen. Na Adamu na mke wake nao wakapata nao matokeo yao kwamba utazaa kwa uchungu, utakula kwa jasho yako, vitu kama hivyo. Kwa hivyo shauri langu leo, tunaposherekea kuzaliwa kwa Mwokozi, tumegundua mahali shida ilianzia na tumeona suluhisho katika maandiko. Nikuombe tu mpendwa Mkristo unayenisikia, chunga sana maisha yako ya Ukristo na uchunge sana hiki kitu kinachoitwa uasi ama rebellion. Mungu, God is so much concerned and sensitive about these things. And this rebellion could be extended to the level of leadership in the church, marriages in your family. How do you relate with your spouses? Are you rebellious? In your departments, are you rebellious? The battle was targeting human mindset. This is what we said. Now, thank to God because the wonderful counselor has been given to us. But ukifikiria vizuri, unafanya ama review ya maisha yako, si utagundua kwamba siku ile ambayo ulikuwa unataka chukua maamuzi muhimu ya maisha yako na ukajishauri tu peke yako, matokeo yalikuwa afadhali. Lakini siku nyingine ambao ulimshirikisha mtu ambaye sio Mkristo, sio ndugu yako wa damu, rafiki tu mmepatana, haujue anaabudu miungu gani, ukamshirikisha akupe shauri ili uweze kuchukua maamuzi muhimu ya maisha yako, ni wewe tu ndio unakumbuka vizuri matokeo yalikuwa aina gani. Lakini leo tunaye mshauri wa ajabu. Amen. As I conclude in Isaiah, I will call the present worship team to join me here. And we shall look at these four names that were given to our Lord and Savior. Number one is this what we are talking about, Wonderful Counselor. This means that Jesus is the ultimate source of all wisdom and guidance. He is able and he is ready from today on to give you a wonderful counsel, perfect advices that you will never regret in your life. Every time you are about to take a very important or major decision of your life, you need to consult this wonderful counselor, and he will help you. Number two is the mighty God. Jesus Christ, we have seen that he came in flesh as a child born, and he possessed all the divine power because as a son given to us, he is a true God. Ni Mungu mzima. Ana nguvu na uwezo wa kutatua shida zote katika maisha yako unazozipitia. Number three, everlasting Father. This is Jesus, eternal Father, able and ready to provide care as a father, as our fathers, our physical fathers, our biological fathers care for us. How much more this mighty and everlasting Father who is Jesus, ready to provide care, protection, and even guidance, if only you will allow him to be this everlasting Father to your life. Prince of Peace. Jesus is the only one to provide peace here on earth and even reconciliation of humanity. Glory to God in the highest, Luke chapter 2. Heaven and on earth, peace to those on whom his favor rests. Now, because Jesus Christ is or has brought reconciliation between humanity and heaven, between humanity and God, I think it is important for you ambaye leo ni tarehe 25, uko hapo unasikia neno la siku ya leo na bado una conflict na sio na marafiki tu, lakini una conflict na watu wa familia yako, watu wa nyumba yako. The Prince of Peace have been born and been given to you. So you should purpose to go and reconcile. Final advice: as you make your resolution for the year, please jaribu kuzingatia mambo haya mawili. One, live in peace with everybody. In Hebrews, the Bible is saying that seek to be in peace with everybody. Peace and sanctification, without which no one will see God. Pengine ulikuwa na resolution ya mwaka 2025 kwamba nitanunua gari, nitajenga nyumba, na pengine hujafikia hayo malengo yako. Labda ulifanya resolution vibaya. Leo nakushauri zingatia the discipleship. Umefanywa kuwa disciple. Fanya resolution, umwambie Mungu, niwezeshe mwaka ujao niweze kutoa watumwa wafungwa katika ulimwengu wa giza kupitia mafundisho ulionifundisha kama mfuasi wako, na niwalete katika ufalme wako, na Mungu atakubariki sana. I have been with several men of God, including my father, Reverend Mutuku, and I've had testimonies from them saying that I was in this situation and I was expecting God to do this and this and this, and I was praying very hard. But when I initiated the process of souls winning, that's where I saw God intervening in all my problems, and my life never remained the same. You can do the same. Fanya hatua na useme. Hebu nikuulize, unasikiaje wakati mtu kwenye familia yako ama kwenye kijiji chako amefariki, na unajua vizuri kwamba kweli huyu mtu uhusiano wake na Mungu haukuwa sawa, and therefore you know that this person is going to hell? How do you feel? Wakati ambapo wewe umeujua ukweli, ukweli umekuweka huru, umepewa nguvu, ni vizuri uwachukulie wale wadhaifu kwa kuwaendea na kuwafikishia neno la uzima, na Mungu atakubariki sana.